Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Sura ambayo kana naifahamu.
Ni nini huyo? Nione namba yako nini?
Nini au mimi?
Nini?
Nini?
Yeah.
Okay, something.
Nini? Ni nini kwani?
Just the name.
Nini?
Yeah.
It's been a while. Onekani.
Yeah, it's been a while. Ila nipo.
Wapi upo?
Nipo tu around.
Nini, mbona umegain weight sana?
Usaliolewa huyu?
I think I've been sijui imetokea tu.
You've been relaxing.
Nakula sana, sijui.
Au uzazi?
Unatunzwa mtoto.
Amna.
Eh?
Eti au uzazi? Really?
Sijawahi hata kuwa na mimba.
Wewe
Kweli?
Kweli?
una matatizo?
I thought you had a kid.
I don't have a kid. I've never had a kid.
Kweli?
Kweli?
Mwongo.
Kweli?
Mbona sikia
If I had a kid, kila mtu mngekuwa mshamuona. I don't have a kid. Kwa kweli.
Ah.
Hamna bana, wengi bana wanaficha. Mbona wengi wanaficha?
Sijawahi kuwa na mtoto. Namficha?
Kama yani kama hautaki kumuonesha si inawezekana.
Hapana, no. Ningemuonyesha. Kwa nini nimfiche mtoto jamani?
Uko kwenye mahusiano sasa hivi?
Mtoto ni baraka. Hapana, si.
Kwa nini?
Decided to take a break.
ulipigwa na kitu kizito?
What happened?
Sana.
Nani? Nay wa Mitego?
What happened?
Ni Nay?
Ah, story ndefu sana.
Ni Nay mwenyewe au mtu mwingine?
Nay afu mtu mwingine.
Ah.
Matukio juu ya matukio.
Matukio juu ya matukio. Kwa hiyo I had to take a break.
But you guys made such a nice couple. Wewe na Nay wa Mitego. Mlilast kwa muda gani kule mahusiano?
Almost 5 years.
5 years.
Yeah.
Wow.
Ndoa hiyo. Na Nay hajakupa mimba kweli?
Ndoa ingine hata wafiki.
Hapana.
Ah, Nay anafeli wapi?
Angenipa mimba nisingetoa.
Jesus.
Yeah.
Oh.
Usingetoa.
Ushakutoa mimba?
Nimewahi.
Unajuta?
Kibinadamu najuta, lakini at some point pia sijuti. Kwa sababu I wasn't ready.
You wasn't ready.
Yeah, I was still very young.
Okay.
Yeah.
Bado unaimba.
Sasa hivi nina muda mrefu sana sijaachia nyimbo. Like kama miaka 2 sijaachia nyimbo.
Let me tell you something. Mimi nilivyokuonaga kwa mara ya kwanza kwenye picha tu hivi, I was like, wow, this lady is so beautiful.
Yeah. Thank you.
Sawa. Kwa hiyo nikaanza kuona na Nay vile, kwa hiyo nikawa natamani sana kukuona na kukusikia. Lakini nafikiri mapenzi yakazidi sana, ukapotea na sikuona tena. This time umekuja una mableach nini? Eh?
Bleach, I've always been like this.
Umekuwa ukiweka bleach? Mimi najua uko na lokati tu, so bleach.
Yeah, nilikuwa na low cut lakini mara nyingi nilikuwa na bleach.
Eh.
Yeah.
Wewe ni kabila gani?
Mnyamwezi.
Nyamwezi. Warumba che. Warumba henya.
So what are you doing sasa hivi?
Right now I still do music. I record music. I have my business na biashara yangu ingawa sijai expose like in public, lakini I have my business. Yeah, that's all.
Kwa ambaye anakutazama sasa hivi, definitely kwa wengi wewe sio sura ngeni.
Yeah.
Mimi nataka umwelekeze ambaye anakutizama sasa hivi, how do you deal with negativity? Unaweza vipi kuhandle hii mambo negative negative?
I think ukishakuwa a public figure, you should accept kwamba criticism au negativity itakuwa part of your life. So I think kwa upande wangu mimi ni sababu as long, I mean, at the end of the day kila mtu ana option yake. Kwa hiyo mi kwangu, how I deal with negativity, mimi I respect people's opinions kwanza. Kwa hiyo if mtu akija na negativity yoyote kwangu, I just listen and I accept it. That's it. Kwa sababu ukishakuwa a public figure, watu wakishakufahamu, kila mtu ana kitu cha kusema. Kwa hiyo you just have to accept kwamba ndio iko hivyo na itakuwa hivyo. Kwa hiyo mimi I just most of the times nakuwa na okay, nikiona mtu au nikisikia mtu kaniongelea like in a negative way, I just accept it and move on, kwa sababu ile ni opinion yake.
Maisha yanaendelea.
Au ya maisha lazima yaendelee.
Jina lako ni Agnes Anthony.
Yeah.
Nini ilikujaje sasa? Why nini?
Nini wakati nasoma chuo, my friends used to call me Aginini.
Kwa nini?
So nilivyoanza mziki kwenye my first management, Aginini, Agi, yeah.
Walikuwa nakuita? Aginini, okay.
Kwa hiyo nilivyoanza chuo kwenye, I mean nilivyoanza music kwenye management yangu ya kwanza, Daxo Chali aliniambia kwamba nitoe Agi niache Nini, kwa sababu of course everybody would be curious kwamba kusikia Nini, why Nini, kila mtu atakuwa curious. Kwa hiyo akaniambia nitumie Nini, that's why nikatumia Nini. Yeah.
Okay.
Mimi wakati naingia Bingwa, kuna watu wengi sana walinijaji wakasema wewe ni mwanamuziki na mwanamuziki anakuwa labda ni mkubwa kuliko labda reality show au labda Bingwa.
Yeah.
Umeona, lakini nikaingia na Mwenyezi Mungu akanibariki nikawa mshindi. Wewe kama mwanamuziki unategemea kuingia Bingwa, Parimatch Bingwa season 3, una nini cha kusema kwa watu ambao wako majumbani, lakini pia wasanii ambao hizi fursa wanaona kama hawazioni au labda wao ni wakubwa kuliko fursa kama hii?
Mi kwa upande wangu ninachoweza kuwashauri ni kwamba if ukiona kitu chochote ambacho kinaweza kukupa au kukuongezea potential in any way, you go for it. Yaani usidharau kitu just because wewe ushafanya kitu fulani au ushafikia sehemu fulani. If you see an opportunity, you just take it. Kwa sababu you never know ile opportunity itakufikisha sehemu fulani. Mimi wapi? Kwa hiyo mimi nachoweza kuwashauri ni kwamba wasidharau fursa just because wao ni watu wa aina fulani, kwa sababu anything can happen. Unaona? Ile fursa ambayo unaweza wewe ukaidharau ndio inaweza kukufikisha wewe sehemu ambayo you never expected au a much bigger place. Oh yeah.
Thank you so much.
Wewe ni mshangazi? Ni mshangazi wewe?
Nime?
Wewe ni mshangazi?
Mimi ni mshangazi kwa kweli.
Mimi nafikiri nitafurahi nikimwona mjomba. Say yes.
Nini?
Yeah.
Uende ukawachangamshe bwana.
Mimi pia.
Amen.
All the best.
Thank you.
Shangazi.
Mshangazi anaingia mjengoni sasa. Ushapata mshangazi, umeshampata kipotable.
Tunatetemeka.
Hauonekani sana siku hizi, nini kinakubana tukuone?
Maisha, maisha, maisha. Maisha magumu jamani.
Kweli? Inakuwaje lakini?
Fresh, eh?
Umekuja kwenye msako wa Parimatch. Do you think kwamba unaweza ukapenya kwenye top 10 ya Dar es Salaam?
Yeah.
Ndani imekuwaje huko?
Fresh.
Wamekupokeaje kwanza? Nipe story humo ndani.
Maswali yalikuwa mengi sana. Magumu of course, lakini so far so good.
Mambo yatakwenda vizuri.
Yeah, amen.
Judge gani ambaye kidogo alikupa stress kwa sababu kuna Alia pale, Garabi na Tana ambaye pia ni mshindi wa msimu uliopita.
I think Garabi kwa sababu ni mtu ambaye sijawahi kuengage naye anyhow. Alia of course nishakutana naye kwenye interviews mara nyingi. Tana kama ulivyosema ni msanii mwenzangu wa Bongo Flava. Kwa hiyo I think Garabi ndo alinipa stress kwa sababu sijawahi kuengage naye in anyhow.
Alikutoa kwenye mchezo?
No, ila maswali yake yalikuwa magumu sana.
Swali ile ambayo unaondoka nalo mpaka nje unasema huyu atakunikomoa ni mtu mzima naibike hapa.
Of course kuhusu mahusiano yangu, kitu ambacho
Ukasemaje?
sikutaka kuongelea, lakini ndio hivyo imetokea, kwa hiyo inabidi nijibu. Kwa hiyo yeah.
Ukamjibuje? Samaki mimi sikuwepo.
Si aliuliza tu kama niko single hivyo, nikamwambia mimi niko single. Nilipigwa back to back matukio, kwa hiyo
Moyo umepasuka.
moyo umeparalyze.
Yote kwa yote kuna siku 70 mle ndani. Kwa namna ambavyo unaona unaweza ukasurvive.
Ni game plan tu. Kwa hiyo I think kama nikifanikiwa, I think natakiwa nikae chini niandae game plan yangu inayoeleweka. Yeah, I can.
Mwisho wa siku amesemaje majaji na chief judge amekwambiaje?
It's a yes.
Yes. Sawa, tumekumiss kwenye muziki rafiki yangu.
Soon, I think after this naweza nikarudi kwenye muziki rasmi.
Lakini pia ni platform nafikiri itakupa sana.
Exactly. Ndio maana nikasema after this nitarudi rasmi kwenye muziki.
Sawa, nakushukuru. Anaitwa nini? Ni msanii wa muziki wa Bongo Flava na tunajua mambo mengi yametokea hapo kati kama alivyosema mwenyewe, lakini yote kwa yote msako wa Parimatch Bingwa Season 3 unajumuisha washikaji zangu wote, na leo tokea asubuhi tuko hapa. Chief Judge Alia yuko ndani, MC Garabi, lakini pia mshindi wa round iliyopita Tana Shiking yuko pia.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Ushakunywa maji ya kandoro?
Sana.
Ha?
Sana.
Na kandoro ina uhusiano gani na wewe?
Kandoro alikuwa mkuu wa mkoa.
Eh?
Alikuwa mkuu wa mkoa.
Wewe una ndugu naye Kandoro?
Hapana.
Kandoro ni nani kwenu?
Kandoro alikuwa mkuu wa mkoa
Alikuwa mkuu wa mkoa.
Wa Dar es Salaam.
Wewe unaitwa Sekidia nani?
Sekidia Kandoro.
Sekidia Kandoro.
Ndio.
Ah, kwa hiyo hauna uhusiano na ule aliyekuwa mkuu wa mkoa.
Ongeza sauti.
Hatuna uhusiano wa kindugu, labda uhusiano wetu ni majina tu yanafanana.
Okay.
Yes.
Sawa.
Sekidia.
Naam.
Sauti yangu unaisikia?
Naisikia.
Unaisikia?
Naisikia vizuri.
Mimi sikusikii, nakusikia kwa shida sana.
Ongeza sauti nikusikie.
Sawa.
Sasa
Ndio.
yani kwa nini wewe uwe mshindi?
Kwa nini mimi niwe mshindi?
Kwa nini tukuchague wewe na sio wengine?
Kutokana na show yenyewe jinsi ilivyo ni ya mabingwa, na mimi nataka watu wajifunze kupitia mimi hapa. Lifestyle yangu na vitu ninavyovipenda na impact ambayo naweza kuleta kwa jamii pia.
Unahisi watu wanaweza kagain nini kupitia wewe?
Lifestyle yangu pia watu wanaweza kujifunza vitu.
Ipi sasa?
Mtindo wa maisha, wa kupenda mazoezi, wa kupenda kusikiliza, kupenda kujifunza vitu kutoka kwa watu wengine pia.
Kwa umri wako wa miaka 26 una kitu gani ambacho unajivunia umeachieve?
Nimeachieve
Yes.
kutengeneza uhusiano mzuri na watu.
Like kile kitu ambacho mtu anaweza kaona kabisa kwamba this guy hapa kweli katoboa.
Kwa sasa hivi bado, ila niko mbioni pia kwa sababu nahitaji watu ili niwe na variety ya watu wengi ambao wanaweza kanisaidia katika safari yangu kufikia malengo pia.
Kwa nini hujakutana na variety ya watu kwa kipindi chote hichi?
Nimekutana nao lakini bado hawajapatikana wale ambao wanaweza kanitoa hapa kunifikisha pale mbele,
Ni kina nani hao sasa ambao wakutoa kufikisha mbele, ambao wana tofauti na hao ambao ulikutana nao awali
ambao wanaweza kanisupport kwenye dream yangu.
kwenye dream yako?
Kama bingwa mnaweza mkanisupport kufikia katika dream yangu pia.
Okay.
Ndoto yako ni ipi wewe?
Yes. Ndoto yangu mimi napenda kuongoza. Napenda kuwa kiongozi, lakini pia napenda kuwa story writer mzuri tu ambaye naweza nikaandika filamu kubwa tu duniani.
Kwa hiyo ndoto yako ni ipi? Kwa sababu ukiniambia mimi ndoto yangu unaweza nikasema ni kuwa mwanamuziki, na ndo ninayoipigania sasa hivi.
Ndoto yangu mimi ndoto
Sio kwamba nimefanikisha, tayari ni mwanamuziki, lakini nina ndoto kubwa ambayo ya kuwa mwanamuziki.
okay.
Wewe ndoto yako ipi?
Ndoto yangu mimi ni kuwa kiongozi.
Au kuandika? Kuwa kiongozi?
Ndio.
Wa siasa?
Itakapobidi pia, lakini kuwa kiongozi wa kitu chochote kikubwa.
Okay. Au director unamaanisha?
Kiongozi wa kitu chochote.
Chochote.
Hata baba kiongozi.
Kwa hiyo mradi tuwe kiongozi.
Napenda kuongoza watu.
Unapenda kuongoza watu?
Ndio.
Sekidia Kandoro. Mimi nafikiri nilivyokuona nilitegemea vitu vingi sana, lakini muda unazidi kwenda nakuwa disappointed kwa sababu simuoni yule ambaye nilikuwa namtegemea. Labda muonekano ulinifanya niliexpect vitu vikubwa. Lakini kwa mpaka hapa is a no.
Ndoto yako ni kuwa kiongozi, ndoto yako ni kuongoza mtu, lakini huna quality yoyote wala qualification yoyote ya kuwa kiongozi. Do you know that? Nakubaliana na mimi?
Kama ke?
Ha?
Bro.
Nimekusikiliza. Inawezekana nikawa serious quality kutokana na vitu ambavyo umeviona kwa muda huu hapa. Inawezekana.
Kama kiongozi, kuanzia unaanza kuongea, unavyojielezea, sauti yako, ulivyosimama, body language yako.
Nimekuelewa ulivyosema labda hajaviona kwa muda huu. Kwa maana hiyo haujavionyesha. So please go and work for that. Sawa eh? Ili basi ili uweze kupractice huo uongozi ambao unauhitaji. Kwa sababu ni kweli haujauonyesha. Sawa. Thank you very much.
Asante.
Ah.
Kwa sababu kiongozi unajua hata akisimama pale unajua kabisa.
Of course, unajua.
Njoo, njoo ingie wewe.
Karibu.
Mbona uingie? Enda pale, enda pale maana mimi nitapagawa hapa.
Afu Garabii mbona unafurahi furahi sana.
Mimi nikishaona hivi na jamani, roho yangu hiyo.
Garabingwa kafurahi kweli.
Mwachie garabia ya mambo.
Haya sasa.
Unaweza ukavua hilo koti kama utojali. Ha?
Nije nikusaidie kushika.
Ewa. Unaweza? Hauwezi? Hauwezi kuvua?
Kwani you're not comfortable au haujiamini?
Au uko juu haijakaa vizuri? Imechanika nguo?
Hajiamini na gauni alilovaa.
Kwa juu.
Sasa sijui kwa nini kalivaa.
Kwa hiyo hauwezi kulivua.
Hapana, naweza nikaivaa.
Vua sasa. Wazimu wangu fanya kama wazimu kupanda hivi.
Simu wangu ukinipanda
Ukinipanda tanguo nitavua vua.
simu wangu ukinipanda
Jamani. Kwa ushambenga.
Yaani
Kuna vitu Garabia anaviongea kwa niaba. Acha tu.
nawakilisha wana.
Ndio maana akawa anazungumzia watu.
Ewa.
shiriki amvulia nguo mvulia hadharani.
Ewa. Ewa.
Umependeza.
Wow. Unaweza ukageuka hivi 360?
Ya nini?
Na huko sasa ningerudi kwanza kwenye kitu.
360 ya
Rudi.
Ungerudi, nafikiri ungerudi.
nini?
Yes, ungerudi tena hivi.
Una bodi nzuri mashallah.
Rudia hiyo.
Sasa hapa mimi kuna muonekano nishakupa yes.
Unapendeza.
Sasa vitu vingine nawaachia hapa, usiniangushe mama. Mimi kushakupa yes.
Mi nawaza wewe ukiwa unavaa au ukiwa unajiandaa kama leo kwa mfano, vile unavyovaa, ni kitu gani ambacho huwa unatizama kabla haujatupia ni mavazi yako? Yaani wewe unazingatia nini?
Kwanza mimi ninavyotoka huwaga naangalia nguo ambayo nasema wakati natoka huwa naangalia nguo ambayo naona nikivaa nikitoka, yani mtu anaweza akasema nimejitahidi kwenye kuvaa.
Ongeza sauti.
Unashtua, unataka ushtue yani, si ndio?
Yaani mtu akiona na akiniangalia tu anajua kwa huyu dada anajitahidi kwenye kuvaa, japo lakini kidogo anajitahidi.
Lakini wewe huangalii kwamba labda mavazi ni kwa sababu hiyo gauni imekupendeza, lakini hiyo gauni ya klabu hiyo
Yake.
Ya usiku.
ya usiku hiyo.
Sasa tumekuja tuone kama akitoka usiku. Wewe ni matata haya.
Kama usiku yani humo.
Kama usiku matata, kama usiku.
Ni kweli ya usiku, lakini nimeivaa wakati nakuja hapa, lakini sio kana kwamba ndo nimetoka nyumbani nimevaa hivi. Hapana.
Au umetokea klabu?
Ngoja kwanza.
Nimetoka nyumbani.
Umesemaje?
Umeivaa hapa?
Be?
Umevaa ulofika hapa?
Yaani nilivyotoka, kwa sababu mimi nimetoka mbali, kwa hiyo nilivyotoka kule siwezi nikasema ngoja nibebe nguo ambayo nitabadilisha, nimetoka mbali.
Okay.
Ah, yani huko ulikotoka ulikuwa umevaa nguo nyingine, ulikuwa umevaa kijora, afu hiyo umeivaa kwa ndani.
Yaani wewe.
Be?
Ulivaa nini wakati unatoka?
Nilikuwa nimevaa nini? Nilikuwa nimevaa just skin.
Skinny.
Nilikuwa nimevaa hii nini?
Ulivaa nguo nyingine sasa umebadilisha yani hii ili tukuone, si ndio?
Nilivaa top nikavaa.
Yeah.
Yani mbona mnamchosha Jackie?
Umependeza kweli.
Jackie
Kweli
Yaani umeteka
umependeza yani.
umependeza.
attention ya baadhi ya watu humu ndani.
Garabi wa kwanza.
Mimi hapa ndio.
Na
Sasa toa sauti, using'ate vidole.
strategy yako imeenda sawa.
Usijishike shike, jiachie.
Usijifunge, ukae hivi, ukikaa hivi, ukikaa hivi unajifunga.
Wewe kuna watakunyima point yao wewe, alafu utanikumbuka mimi baadaye.
Sasa umevaa hiyo nguo, siri usifiwe, uonekane umependeza, una muonekano mzuri.
Be.
Sasa mbona unajiminyaminya, unajificha? Achia
Jiachie
Unajifunga why?
mambo tukuone.
wewe. Hata kuna point unazikosa mimi sijui nikupe kodi.
Wewe ni mwigizaji?
Natamani kufanya hicho kitu na waga nafanya hicho kitu.
Kwa hiyo ni mwigizaji sio mwigizaji?
Unaweza kuigiza?
Ila Jackie,
Ndio najifunza.
Yaani kwa hiyo unafanya nini yani?
Yaani niko kwenye sanaa. Yaani mimi napenda sanaa toka muda. Kwa hiyo sasa sijapata chance ya kufanya kazi ile naweza nikasema ni kwa mtu nikamwambia mimi nafanya kazi ya kuigiza. Bado sijapata.
hii ni platform umepata. Umekuja umependeza, una muonekano mzuri. Sasa unatamani sawa hiyo ndoto uifikie. Lakini unajifinya finya,
Utafanya ukaka watu alie.
Yaani nataka uoneshe kile kitu ambacho uko ndani, kiko hapo ndani.
yani wewe sioni kama
Yaani wewe
Kuelewa sana.
unachokipambania kama unakipambania.
Yaani mimi ndo ningekuwa na hivyo hapo sasa hivi natamani tubadilishane story hapa nikuonyeshe.
akipambanii,
Garabi kuelewa sana. Tumia fursa
Yani mimi muelewa, lakini kuna
wewe ni
usimwangushe.
vitu sasa ambavyo
mwigizaji ambaye hujapata platform. Platform ndo hii.
This is a platform, just do. Kiingereza.
Show what you got.
sasa unajificha
Jiachie, ongea kwa
Hivyo hivyo.
ficha nani
confidence, jiamini. Haujiamini? Mbona mzuri?
Sana.
Una body nzuri, umependeza.
Sana.
Eh? Eti nguo gani upendi kuvaa?
Hauna hata kitambi.
Magauni.
Magauni. Na umevaa gauni.
Yeah. Magauni marefu yani sipendi.
Serikali.
Magauni marefu upendi.
Yeah, hata nyumba, yaani hata kwangu ukifika huwezi kukuta na magauni mengi, na magauni kama si
Kwa wewe vijora huna. Huna. Hauvai vijora kabisa. Unaishi wapi?
sivai. Kwa sasa naishi Bagamoyo.
Kwa umetoka Bagamoyo?
Yeah.
Umetoka Bagamoyo?
Ndio.
toka Bagamoyo.
Kweli Bagamoyo huwezi kutoka hivyo. Sasa nimekuelewa.
Sasa mimi natamani hata uigize, mimi natamani hata nione chochote, ki entertainment chochote tu yani.
Hem, tuonyeshe kile ambacho unaweza ukanifanya Sababu mimi nishakupindishani hawa wakakupa hiyo mark.
Mimi mwenyewe natamani hiyo max ndo naitafuta hapa.
Hebu onyesha kitu basi.
Saidie kakaangu Garabii.
Onyesha kitu.
Niigize au
Sawa, vyovyote yani.
Fanya kama umechelewa kurudi kama hivyo, sawa eh? Umetoka club, umechelewa kurudi, sawa? Alafu ndo mmeo au mpenzi wako ame
Sio rahisi.
hiyo rahisi.
Igiza chambana na mtu hapo. Tibua.
Chambana tena.
Kantibua dada mwenzangu.
Amda.
Mdada.
Oh, umewahi kidogo tu kaka.
Mpenzi wako. Umemfumania huyu.
Vaa maiki.
Umemfumania.
Umemfumania huyo.
Anifumania ni chambe.
Ah, si ndo nakuchamba akakufumania.
Jackie Michael. Ah.
Yake unawanyima watu kitu eti.
This is your last chance.
Yeah.
Jackie.
Just so you know.
Sorry. Ni kama nimemfumania, si ndio?
Umemfumania, umlambishe kichambo.
Mania.
Mm.
Mpige uki
Twende kazi.
Kaliwenu. Wewe ndio wakunifanyia hivi? Eh? Wewe ndio wakunifanyia hivi na kuuliza mwanaume unataka nikupe nini eti? Ndio uweze kunielewa. Unataka nikupe nini? Kitu gani mimi sijakufanyia wewe?
Kuna kitu hujanifanyia kidogo tu.
Kitu gani mimi sijakufanyia? Kitu gani?
Kidogo.
Mwanaume uliziki. Unataka ufanyiwe nini eti?
Yaani kuna kitu ambacho kila siku mimi nakuomba, naomba kitu kidogo tu. Mbona majirani zangu wanapewa huko nje? Yaani unashindwa hata kusema leo hicho kitu ambacho unakitaka unanipa kidogo tu na mimi ni enjoy.
Huoni hata haya nimekufumania bado unakuja unaniambia kitu kama hicho. Kwa nini hukuniambia before? Kwa nini hukuniambia?
Hata mtoto baby sikiza, hata mtoto asipokupea chakula cha jirani akashiba, lazima ale nje.
Kwa nini usingeniambia? Mimi si ndo mwanamke wako? Mimi si mwanamke wako. Kwa nini usingeniambia?
Basi sikia basi. Kwanza basi
Kwa hiyo na kunichiti ndo unaona ndo vizuri.
basi tuachane.
Nashukuru.
Tuachane basi.
Unajivunia kwa sababu umeshapata mwanamke mwingine, si ndio?
Ananipa kitu kidogo. Elewa neno kidogo. Yaani kitu kidogo, yaani sio kikubwa, ni kidogo hivi.
Hivi tu.
Kali wenu we.
100,000 sio kwa mimi 100,000.
Kwa shida yako ilikuwa 100,000, si ndio?
100,000 sasa mimi nataka nini kidogo sasa 100,000 unaona kama kitu kikubwa.
Yaani wewe Jackie.
100,000 sasa kwa mimi nikafanya mambo kanunue viatu bibi.
Kali wenu jinga sana.
Kama utanipa mimi nitabaki. Yule anipa, yule kanipa 120,000. Unashinda kunipa 100,000 tu bibi yangu mimi nikatulia.
Siwezi kukupa 100,000. Kama umeweza kunichiti, siwezi kukupa hata hiyo 100,000.
Basi nenda uchukue hicho kitu kidogo ambacho unipe, nenda kukichukua mimi.
Kama unaweza kwenda kuchiti, basi endelea, nenda kakichukue.
Naenda kitu kidogo tunaenda.
Jackie, hicho ndio ambacho nilikuwa nataka mimi nikione. Sina shida na wewe. It's a yes.
Ndugu yangu we, hapana.
Chief Judge.
Hamna kitu hapo.
Kweli?
Apiti. Jackie, hapana. So umependeza, una body nzuri, uko vizuri, lakini kwa mimi hapana. Na nitakwambia
Kilichokuangusha nitokea mwanzoni ulikuwa unashinda
Ah, yeah.
hauna confidence, hujui kujielezea, hutoi sauti.
kujiachia.
Yaani wewe cha zaidi ulichofanya umependeza.
Nimetumia nguvu nyingi sana hapa kupambania, lakini hata mimi kiukweli mbali na kupendeza, yani kuna vitu vinapungua.
Man.
Asante kwa kushiriki.
Pole sana.
Na.
Boost your confidence, my guy.
Nimempambania huyu.
Kaliwenu, mpe hata switch. Kumtoa jasho dada wa watu.
Garabii umepambana sana lakini madam mwangu switch.
Nataka 100,000.
Dakika 78 ya mchezo.
Dakika za jioni.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.